Yawa. Sasa wewe, we are here to say the reality. Sasa wewe ni mwanamke, umejua date zako za kwenda period, eh? Umejua vizuri mimi tarehe hii, na wewe ni sasa sio mtoto ambaye anaanza hii maneno. Umejua vizuri, mimi ikipita date hii itakuwa napata monthly period zangu. Tunapata tutakuwa tuna, unajua wanawake ni wanajaribu sana kufika mbinguni, lakini wanafika tu kwa moon. Wanawake peke yake. They always try to reach in heaven, lakini wanafika tu kwa moon hapo, wafiki heaven. Sasa umejua wewe time ya kupata period zako ziko karibu. Alafu unavaa nguo za white. To make it worse, you are a senator. Senator Gloria bwana, umeaibisha wanawake nzima dunia nzima. Even though hii kitu ilifanyika kitambo, lakini we need to advise wanawake. Maybe hiyo kitu inaweza penia kwa mtu mwingine. Eh? Sasa lazima wewe ni sa grown up, umejua ikifika date kama hii nitakuwa napata period zangu. Jipanga, pumbavu. Jipanga. Jipanga. Vaa nguo za black. Vaa pads. Umejua utaipata karibu, vaa pads. Shenzi. Unaibisha wanawake nzima. Matako yako imejaa na damu. Matako imejaa na damu kwa umevaa nguo za white. Matako imejaa na damu. Hiyo ni aibu kubwa dunia nzima. Alafu to make it worse, you are a senator. You are a senator. Ah. Hapana. Omera bwana yawa. You are a senator. Tena you to make it worse, hiyo kitu wanapeleka parliament. Wana discuss. Aibu kubwa. Umeaibisha baba yako. Umeaibisha bibi bwana yako. Umeaibisha watoto wako. Mama yangu alienda period akienda parliament. Mbele ya anatembea CBD Nairobi na amejaa na damu CBD. Alafu amepigwa picha. Hey! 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 You're a leader. You need to serve as an example. Ungevaa nguo za black, hizo damu zako zingeonekana. Umejaa damu kwa tako, katikati ya matako yako. Sijui ya katikati ya matako inaitwaje kwa Kizungu? The gap between matocks inaitwaje kwa Kizungu? Ai! Acha fala bwana. Nilishangaa. Mimi nilishangaa nikiona hiyo video. Nikafuatilia, wameenda kwa parliament, wana discuss hiyo kitu. Huh? Hiyo ni aibu kwa nani? Maybe wewe huwezi ona aibu. Baba ya bwana yako je? Na watoto wako? So utakuwa na aibu.